Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu tuungane katika kuangazia utabiri wa hali ya hewa kwa muda wa saa 24 zijazo, tukianzia saa 3 usiku huu kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania. Tuanze utabiri huu kwa kuangazia mifumo ya upepo. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa shwari. Kwa upande wa ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Lakini kwa upande wa ziwa Tanganyika, upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa shwari. Viashiria vya mvua bado vimeendelea kuonekana katika maeneo mengi hapa nchini. Hivyo basi, kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro, Ruvuma, Lindi pamoja na Mtwara, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya mikoa ya Singida, Dodoma, nyanda za juu kaskazini mashariki, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na pwani ya kaskazini, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache. Na kwa siku ya kesho ni matarajio yetu kuwa katika mikoa ya Njombe, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na Ruvuma, mikoa inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vifupi vya jua. Maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, nyanda za juu kusini magharibi, nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Singida, Dodoma, kaskazini mwa mkoa wa Morogoro, pwani ya kaskazini pamoja na pwani ya kusini, maeneo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Naam, kutoka Mamlaka ya Tanzania hatuna la ziada. Asante na nikutakie usiku mwema.